Tulishaomba. Somo langu linasema natamani kufika. Natamani kufika. Huyu ni Musa. Nimetokea kumpenda sana kama vile nilimuona kwa macho. Pamoja na changamoto nyingi alizopitia, lakini nimetokea kumpenda sana na kulipenda sana hili somo. Musa ni kweli amezaliwa Misri kwenye kitongoji kinaitwa Goshen. Goshen ni ndani ya mji unaitwa Cairo kule Misri. Nilikuwa nafanya utafiti kwenye kitongoji ambacho walikuwa wanaishi Waisraeli wakiwa utumwani. Walitengewa sehemu ya kuishi, wakawa wanaishi humo na wakawa wanazaliana sana mpaka kukawatisha watawala wa Kimisri kwamba hawa watu mbona wanaongezeka sana, mbona wana nguvu nyingi sana, wanapojifungua inakuwaje? Kwa sababu Musa alizaliwa kipindi ambacho watoto wa kiume walikuwa wanauawa. Alizaliwa kipindi ambacho watoto wa kiume walikuwa wanauawa. Kumbuka mtoto wa kiume ndio ukoo. Sasa kama watoto wa kiume wanauawa, ujue kunakuwa na tatizo, unaua ukoo. Kwa hiyo ndio maana huyu mwanamke akamficha kwamba wasije wakamuua. Sasa alipomficha na kumficha mtoto afichike, anakuwa analia, basi akamtoa kama sadaka, akamtengenezea kisafina, akakiweka ndani ya mto. Mto huo unaitwa Nile. Huwa nafanya utafiti ninapoandaa somo, nafanya utafiti. Wamisri wana mto mmoja tu unaitwa Nile. Lakini sisi wa Tanzania tuna mito zaidi ya 10 nafikiri. Wenyewe wana mto mmoja tu. Na wanauangalia kwa macho mawili, kama sio mawili basi macho saba. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Wanaulinda na kuutunza sana. Lakini Tanzania tuna mito mingi mno ambayo haikauki. Wenyewe wana mto mmoja. Kwa nini nimeutaja huu mto? Kwa sababu alichukua kisafina akaweka ndani ya mto, akawa anaangalia sasa, kwa sababu watoto wa kiume hawatakiwi, nimpeleke basi afie kwenye maji mama mtu. Lakini akatazama kwamba anaenda kuishia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Basi ngoja nikudadavulie Misri iko wapi. Napenda sana mimi kutembea kwenye jiografia, historia kwa pamoja. Somo langu linakuwa pana na msikilizaji ama mtazamaji aweze kuelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati naandaa hili somo, nilisafiri kwenye huu ukisasa kwenye simu. Nikasafiri kwenye simu nikaiangalia Misri ilivyo kama tunavyoiangalia Tanzania kwenye mambo ya jiografia na historia. Nchi yetu ina historia na pia ina jiografia. Nikaiangalia Misri, nikapima umbali kutoka Misri mpaka Israeli kuna umbali gani? Hawa watu walitembea miaka 40, maana huko ndiko ninakoelekea. Walitembea miaka 40 kutoka Misri mpaka Israeli ni kuna umbali gani? Basi nikaandika neno distance between Israel and Egypt. Walichokifanya, waliniletea ramani ya Misri, waliniletea vile vipande vya bahari, wakaniletea na ramani ya Israeli, wakachora mstari, wakaandika kilomita 613. Nilifurahi sana. Hebu piga makofi pamoja na mimi. Nilifurahi sana, nikasema sasa, nikarudisha kwenye ufahamu wangu kwamba kumbe kilomita 613, 600 kilometers and 13, kilomita 613. Nikapiga umbali wa nchi yetu ya Tanzania kilomita 613 ni kutoka wapi hadi wapi kwenye mikoa yetu hii? Maana nchi yetu pia ni kubwa. Nikapiga hesabu kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Dodoma ni kilomita 500. Hizo sio na Google, hizo zimeandikwa pale Ubungo kwenye mabasi, kwenye kituo vile kituo kikubwa cha mabasi ya kwenda mikoani, na sio Ubungo, sasa hivi ni Mbezi. Wameandika umbali wa mikoa, sijui kama huwa unaangalia umbali wa mikoa yote Tanzania kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kilomita 500. Nikaangalia kutoka Dodoma mpaka Singida, kutoka Dodoma mpaka Singida kilomita 200 hivi. Sasa kuja kujumlisha kilomita 613, ina maana ni kutoka Dodoma mpaka katikati ya Singida 613. Nikasema kutoka Dodoma mpaka Singida, nikalunganisha sasa umbali wa kwetu sisi.
Hawa walitembea miaka 40. Miaka mingapi? 40. Nikatanuka sana katika ufahamu. Pale nyumbani kwangu ninalo lilamani kubwa la mabara yote yaliyoko mabara yote yaliyoko katika ulimwengu huu tunaoishi, ambamo ndani yake kuna bara la Afrika ambamo Tanzania tupo na sisi. Sasa nililifungua nikaliangalia ili nijiridhishe. Nilifungua nikaliangalia nikaipata Misri katika bara la Afrika na jinsi ilivyokaa. Bahari ya Shamu nikaiona kwenye ramani. Natamani siku moja nije nifike nione kwa macho kama ulivyoenda wewe askofu, maana wewe unatuambia ulishafika.
Pokea kwa jina la Yesu.
Nikaiona bahari ya Shamu upande wa mashariki mwa Misri. Nikaiona bahari inaitwa Mediterranean upande wa kaskazini Alexandria, ambako bahari ya Mediterranean inatenganisha kati ya bara la Afrika na bara la Ulaya. Nikajisikia vizuri sana. Nikaona milima miwili. Kumbuka nimetembea mimi katika jiografia, sio katika macho. Nikaiona milima miwili ambao mmoja wapo unaitwa Horebo, mlima wa Mungu, lakini nikaona mlima unaitwa Sinai kwenye jiografia. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nikakamilisha somo langu. Piga makofi pamoja nami. Sasa twende kwenye neno la Mungu. Hicho ni kipande cha geography, lakini twende kwenye neno la Mungu kwamba huyu Musa ni nani, alikuwaje kuwaje, kwa nini tunamsoma sana, kwa nini nampenda. Ni kijana wa Kiebrania aliyekuwa na sura nzuri sana, aliyekuwa na sura nzuri, lakini alikuwa hawezi kuzungumza vizuri, alikuwa na kigugumizi, na ndiyo maana alikuwa na hasira sana. Sasa Mungu anamwita mtoto, kwanza angalia, mimi siwezi kuzungumza vizuri, unaniita, nawezaje kufanya mambo kama haya? Tusome kitabu cha Kutoka sura hiyo hiyo ya pili. No, hapana. Tusome Kutoka sura ile ya 34 ambamo hiki ndio kiini cha somo langu. Sura ya 34 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Alafu mwingine atasoma Kutoka sura ya 14 mstari wa 13. Mwingine atasoma sura hiyo ya 14 ya Kutoka kuanzia mstari wa 7. Tutatembea hapo. Lakini pia nikupe kipande kingine. Musa ndiye mwandishi wa vitabu vitano vya sheria, kikiwemo kitabu kinaitwa Mwanzo, kingine kinaitwa Kutoka, kingine kinaitwa Mambo ya Walawi, kingine kinaitwa Hesabu na kingine kinaitwa Kumbukumbu la Torati. Katika vitabu hivi vitano, kitabu cha Kutoka na Kumbukumbu la Torati vinafanana sana. Sielewi ni kwa nini. Niliwahi kuvitafiti wakati fulani, vinafanana mno sana. Basi tusome ile sura ya 14 mstari wa 13, alafu ngine atasoma 14 hiyo hiyo mstari wa 7. Kutoka 14 mstari wa 13. Mwingine atasoma Kutoka hiyo hiyo 14 mstari wa 7.
Kutoka 14 mstari wa 13.
Naam.
Biblia inasema, Musa akawaambia watu,
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu tukauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hawa Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
msiogope, simameni tu kauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Wakati anazungumza maneno haya, walikuwa kwenye bahari inaitwa Shamu, upande wa mashariki mwa Misri. Wametoka Misri kwa mfalme Farao kwa kishindo, wameenda kukutana na kigingi, bahari. Bahari unaweza kuivukaje? Lakini Musa akatabiri akasema, hawa Wamisri mnaowaona hamtawaona tena. Haingii akilini. Wamisri wameenda pale, wanajeshi wenye mafunzo ya hali ya juu, lakini wakati anaongea hayo, Waisraeli wanaona Wamisri hawa, lakini anasema hamtawaona tena. Pasipo imani, hili jambo lilikuwa ni gumu sana. Hawakumuelewa. Hakuna kilichoingia, hakuna walichokielewa Waisraeli, hawakuelewa. Bahari hii hapo natambaa tutawaona tena, wakati hao tunawaona. Wewe vipi? Wanakuja na masilaha, halafu sema hatutawaona wakati tunawaona. Musa vipi? Hawakumuelewa, walikasirika, walimkasirikia Musa, walimkasirikia mno. Rudi kwenye Kutoka hiyo hiyo Kuanzia mstari wa 5 pale ambapo Musa analia, anasema hiki ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. 14 hiyo hiyo, rudi kwenye kuanzia mstari wa 10. Kuna kipande Musa anaeleza, na yeye amekutana na kigingi, lakini anamwambia Musa, Mungu anamwambia usilie. Biblia ya Kiingereza inaeleza vizuri sana. Musa analia. Yani na yeye aliogopa, lakini wanazungumza yeye na Mungu tu. Hajalia mbele ya hili kundi alilokuwa analiongoza. Kwa sababu sasa angelia hadharani pale angesema hey, wote wangeanguka chini. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza na Mungu. Karibu msomaji.
Kutoka 14 mstari wa 10.
Na
Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani?
umetutoa huko Misri ili utuue jangwani. Wakati wanazungumza hayo, wanawaona wa Misri wanakuja kwa kasi. Endelea.
Mbona umetutendea haya
Mbona umetutendea haya Musa, kututoa katika nchi ya Misri?
kutoa katika nchi ya Misri? Neno hili sio tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri?
Tulikuambia bora ungetuacha tuwatumikie wa Misri kuliko shida kama hizi.
Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani.
Ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Amina. Wakati endelea kusoma Musa, endelea mstari wa kuanzia kwenye mstari wa 10, endelea sasa unakuja mpaka wa 12 tupate hicho kiini hapo. Musa alisema nini wakati wanamlilia?
Narudia mstari wa 12.
Naam.
Neno hili
Kuanzia wa 11.
nianzie 11.
Naam.
Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili sio tuliokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hawa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Endelea.
14. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. 15. Bwana akamwambia Musa, mbona unanilia mimi?
Bwana anamwambia Musa. Musa baada ya kumalizana na Waisraeli, sasa Musa anazungumza na Mungu. Anasema mbona unanililia? Kwa nini analia? Analia kundi lile kubwa kwa mtazamo wa Musa. Sasa hili kundi linaenda kuteketea. Kumbuka maisha tabiri. Hili kundi linaenda kuteketea. Wamisri hawa hapa wana na masilaha kama mwanadamu. Alianza kulia mbele ya Mungu. Hapa tunafanya nini? Mungu anasemaje? Twende.
Bwana akamwambia Musa, mbona unanilia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, huku wanaiona bahari ambayo imekuwa ni kizuizi. Msafara umesimama. Twende.
16. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari
Nawe inua fimbo yako ukainyoshe juu ya bahari
na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi.
na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari.
Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu,
Nami nitaifanya mioyo ya Misri kuwa migumu,
nao wataingia na kuwafuatia.
nao wataingia ndani ya ile bahari na kuwafuatia.
Nami nitajipatia utukufu kwa Farao
Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake yote na wapanda farasi wote.
na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake.
Panatosha. Walivuka Misri, Waisraeli waliingia kwenye ile bahari wakati maji ameshayatenga, Mungu ameyatenga kupitia fimbo ya Musa. Maji akabaki upande wa kulia na kushoto, wakapita katikati. Wakati wanapita katikati, jeshi la Farao, kumbuka, lilishafika. Ile wanamaliza kuvuka na lenyewe likatumbukia mle kuwafuata. Waliteketea wote, hajawahi kutoka hata mmoja, alibaki Farao tu. Sasa kama si msomaji wa Biblia, tunaweza tukukupa mtihani kwamba jeshi la Farao liliteketea lote. Je, Farao alibaki? Farao yeye alibaki kwa sababu alisimama upande wa pili, alibaki anatazama, lakini aliona nguvu za Mungu.
Lakini kiini cha somo langu ni kwenye Kutoka, Kumbukumbu la Torati 34, kwa sababu somo linasema natamani kufika. 34:1 mpaka 10. Tunakwenda haraka kwa sababu tu ya muda, lakini ukipata muda soma kitabu cha Kutoka chote. Si kirefu sana, ingawa ni kirefu sana, lakini soma chote kuanzia sura ya kwanza au kuanzia sura ya pili anapozaliwa Musa, ili na wewe upate historia hii, hata siku zingine ukifundisha uweze kufundisha vizuri.
Kutoka 34 1 hadi 10.
Na yes.
Nasoma. Musa akapanda kutoka uwanda wa Moabu
Musa akapanda kutoka ukanda wa Moabu
mpaka mlima Nebo,
mpaka mlima Nebo juu,
hata kilele cha Pisga
hata kilele cha Pisga juu kabisa kileleni, kuikabili Jeriko.
kukabili Yeriko. Bwana akamwonyesha nchi yote ya Gileadi hata Dani
Bwana akamwonyesha nchi yote ya Gileadi hata Dani
na Naftali yote
na Naftali yote, kumbuka hiyo ni Israeli, na nchi ya Efraimu na Manase na nchi yote ya Yuda kule Israeli sasa, mpaka bahari ya magharibi na Negebu
na nchi ya Efraimu na Manase na nchi yote ya Yuda mpaka bahari ya magharibi na Negebu na uwanja wa bonde wa Yeriko,
na uwanja wa bonde la Jeriko, mji wa mitende, hata mpaka Soari.
mji wa mitende, hata mpaka Soari. Bwana akamwambia, hii ndiyo nchi niliyowapia Ibrahimu na Isaka,
Bwana akamwambia, hii ndiyo nchi niliyowapia Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nikisema nitawapa wazao wako.
nikisema nitawapa wazao wako. Basi nimekuonesha kwa macho yako,
Umeona kwa macho tu, lakini hautavuka.
lakini hutavuka. Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko
Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana, akamzika bondeni katika tambarare za Moabu
katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana, akamzika bondeni katika nchi ya Moabu kukabili Bethpeori,
kukabili Bethpeori,
lakini hapana mtu ajuaye kaburi lake hata leo.
lakini hapana ajuaye kaburi lake mpaka leo.
Musa alikuwa mtu wa miaka 120 alipo,
Musa alikuwa umri wa miaka 120.
jicho lake halikupofuka wala nguvu za mwili wake hazikupungua.
Jicho lake halikupofuka wala nguvu za mwili wake hazikupungua.
Wana wa Israeli wakamuombolezea Musa katika uwanda wa Moabu siku 30.
Wana wa Israeli wakamwombolezea Musa siku 30.
Basi siku za maombolezo ya matanga ya Musa zikaisha.
Siku za maombolezo za matanga ya Musa zikaisha.
Na Yoshua mwana wa Nuni kuwa amejaa roho ya hekima,
Na Yoshua mwana wa Nuni akiwa amejaa roho ya hekima,
maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu.
Musa alifanya kama Bwana alivyomwamuru Musa, panatosha.
Wala mstari wa 10.
Okay, malizia.
Mstari wa 10 Biblia inasema wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa,
Hajawahi kuinuka tena nabii kama Musa katika Israeli,
ambaye Bwana alimjua uso kwa uso.
ambaye Bwana alimjua uso kwa uso. Hebu piga makofi hapo. Somo langu linasema natamani kufika. Kwenye hii 34 Kumbukumbu la Torati ndicho kiini cha somo. Huku nilikuwa natembea nafafanua kwenye historia, kwenye geography na maeneo mengine ili kukutanua wewe katika ufahamu. Musa anaitamani ile nchi ambayo Musa alikuwa ametembea miaka karibu 30 na kitu kuelekea Israeli. Maana hata anapoinuka mlimani kutazama alitamani sana ile nchi, lakini Mungu akasema wewe hautafika. Alitamani sana afike na yeye, alitamani mno. Unapokuwa juu ya mlima, nishai kupanda kwenye milima huko kwetu, ipo milima. Ukipanda juu ya mlima kule juu kileleni kule unakuta tambarare kama hapa. Kama ulishapanda mlima utakubaliana na mimi, kama hujawahi kupanda itakuwa ni ngumu. Ukifika juu kule kileleni, wale ambao walishapanda mlima, hebu nyosha mkono kama ushawahi kupanda mlima. Kule juu kuna tambarare. Tambarare tu nzuri, yani unaweza toka lala ukaweka kitanda, tambarare kabisa. Ila utakavyoviona unaona vitu kwa umbali, unaona uwanda, kama ni nyumba unaziona zile kule sijui wapi. Yaani unatamani pavuke mpaka hapa niweze kujua kule ni wapi. Unaona uwanda mbalimbali, kama kuna bahari utaiona, kama kuna mito, kila kitu unakiona kwa sababu uko juu sana, mita nyingi kwenda juu. Kwa hiyo Musa akaangalia, akatamani, alipenda sana ile. Kumbuka wakati msafara leo unaendelea kuelekea Israeli, Kule Israeli kulikuwa sio kwamba ulikuwa ni msitu, kulikuwa na watu wanaishi, kuna majumba, kuna kila kitu. Sio kwamba walikuwa wanaenda kufyeka ndo waanze kugawana. Kulikuwa na watu wanaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi wa leo tunajifunza nini kuhusu safari ya Musa kiroho? Tunajifunza nini? Miaka mingi tulishaokoka, tunatembea katika utukufu wa Mungu, tunatembea katika maisha ya kumchuchumilia Mungu na kujifunza kama hivi tunavyojifunza. Lakini je, tutamalizaje? Au wewe utamalizaje? Musa amemaliza kwa neno la Bwana. Mungu anaamua kumzika na hakuna anayelijua kaburi lake. Kwa nini Mungu anaamua kumzika? Kwa nini hatujui kaburi lake? Kutokana na umaarufu wa Musa, watu wangeliabudu hilo kaburi. Wanadamu hawana adabu. Wangeliabudu lile kaburi, wangekuwa wanashinda huko. Watu wangejipatia fedha za utalii, kama tu mlima Sinai mama, watu wanapatia fedha kiutalii. Je, kaburi la Musa na umaarufu wote, si tungeenda kuliangalia? Tungegharimu kwa fedha kama wanavyoenda kuangalia mlima Sinai, ambao kuna kipande fulani nilikuwa nakifuatilia. Mwaka 67 Waarabu waliungana wakataka wampige Israeli. Walipoungana akiwemo Misri. Walipoungana Misri akaandaa mandege ya kijeshi. Kumbuka kutoka Misri mpaka Israeli kilomita 613. Kwa ndege ikiruka tu maana yake imeshafika. Inatembea kilomita 900 kwa saa ndege. Sasa wameandaa zile ndege, Waisraeli hawajui. Sijui walipataje taarifa kusema bwana kuna ndege zimeandaliwa mnakuja kupigwa. Walichokifanya Waisraeli walirusha ndege zao kuwahi kuja kuwapiga hao ili wasije wakaleta, walipigwa ndani ya sekunde. Wakauchukua na mlima Sinai ambao tunauzungumzia. Waarabu wakashindwa ile vita mwaka 67. Fuatilia kwenye historia za ulimwengu huu utapata. Sasa wakauchukua na ule mlima Sinai, sijajua mwaka gani walirudisha. Leo ni mali ya Misri na ni mlima wa kitalii mpaka leo, kafuatilie. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa hivyo vipande ili uweze kutanuka pia katika kusoma Biblia, pia katika kufuatilia historia. Walokole tufuatilie historia, tufuatilie jiografia. Unaona kama Misri kama ni nchi ambayo iko mbinguni, iko hapa hapa. Na wapo wanaishi, wapo watu wanaishi mpaka dakika hii wapo. Sasa kama unabaki kiroho tu, rudi na kimwili, fuatilia, utatanuka katika ufahamu. Yaani unazungumzia vitu ambavyo unakuwa umejifinya finya, tanuka, utaelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Narudi kwenye pointi yangu. Musa anatamani kwenda, anatamani kufika Israeli. Mungu anamwambia wewe hautafika. Musa akafa pale akiwa na uwezo, jicho lake miaka 100 na nani, miaka 120 hapo hayupo. Mamangu haujafika 120, samahani na kuheshimu mamangu, hujafika 120, hayupo. 120, jicho lake Biblia inasema ni kama la mtoto mdogo. Ana uwezo wa kuona mbali na bado mwili wake una nguvu. Anavyo vipande vitatu, anaondoka Misri, ana miaka 40. Anatembea jangwani mle, kwa utasoma kwa kitabu cha Kutoka. Anatembea mle jangwani, anachunga mifugo ya mkwe wake miaka 40. Anarudi Misri kuwachukua wana wa Israeli, ana miaka 80. Ni umri mkubwa sana. Lakini bonge la lisomi, limesoma elimu ya Kimisri. Usome kitabu chote cha Kutoka utapata hayo yote ninayoyazungumza. Kwa hiyo anakufa, anatamani ile nchi. Nikakwambia je, kiroho, somo linasema natamani kufika. Kiroho tutamani kufika mbinguni, ndio maana yangu. Mungu, Musa anatamani kufika kwenye ile nchi, na sisi tutamani kufika kwenye ile nchi. Sasa sio Israeli tena, tutamani kufika mbinguni, kwa sababu hapa tumeokoka, tunafundishwa neno la Mungu kila siku. Lengo ni nini? Lengo la askofu kutufundisha na kutuelekeza. Lengo ni nini? Tuweze kumaliza vizuri mwendo. Musa alimaliza vizuri mwendo kwa msaada wa Mungu, na sisi tutamaliza vizuri mwendo kwa msaada wa nani? Wa Mungu katika imani. Ndio maana hata mimi natamani kufika, lakini mimi natamani kufika mbinguni. Musa alitamani kufika Israeli, ile nchi ambayo Mungu alimpangia kwamba nenda wapeleke taifa hili kwenye nchi ya baba zao, kwenye nchi ambayo niliwapia baba zao Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Akaitamani sana. Leo mimi natamani kufika mbinguni. Sisi wote hapa itafika mahali tutakwenda mbinguni, lakini tunakwenda vipande vipande. Tunaondoka kwa njia ya kufa. Kama ukifanikiwa kufika bila kufa ni kwa neema ya Mungu, lakini tunakufa kwa vifungu vifungu. Anaondoka leo huyu, leo anaondoka huyu. Hata tunapokuwa kule makaburini, si vizuri sasa kusema kwamba sasa kama huyu kaondoka, zamu ya nani? Tusije tukakimbia nyuma. Lakini tutamalizaje? Mungu, Musa anamaliza, Mungu anamsaidia, anamaliza vizuri, analificha lile kaburi ambalo halionekani hata leo, lakini liko kwenye tambarare za Moabu, ambayo maeneo haya Musa alikaa miaka mingi sana akiandika vitabu vya Kutoka, akiandika kitabu cha akiandika kwa kitabu cha Mwanzo, akiandika Kutoka, akiandika mambo ya Walawi, akiandika kitabu kinaitwa Hesabu na Kumbukumbu la Torati na vingine. Lakini hivi vitabu vitano ameviandika sana akiwa kwenye hilo jangwa, tambarare za Moabu na uwanda wa nyika. Huyu mtu elimu yake yote kubwa ameishia kuandika vitabu vitano na vingine, lakini pia bonge la mtumishi wa Mungu ameweza kupambana na mambo mbalimbali na anamaliza kazi. Je, mimi na wewe tutaweza kumaliza vizuri? Acha nijibu hili swali. Tutaweza kumaliza vizuri kwa sababu Mungu yupo. Mungu wa Musa ni Mungu wangu. Mungu wa Musa ni Mungu wako wewe. Jitahidi pia umalize vizuri. Jitahidi sana umalize vizuri. Vinginevyo wokovu wako utakuwa ni bure tu. Kama sisi mama yetu alikuwa mlokole, mama yetu alikuwa ameokoka, alikuwa askofu. Baba yangu mimi alikuwa mchungaji. Je, alimalizaje? Angalia wakati wa kumaliza, usiangalie wakati wako wa mwanzo. Wakati wa mwanzo hauna maana sana. Nilizaliwa ni kweli, lakini namalizaje? Nilizaliwa kwenye ile mitaa ambayo ninaikumbuka kama wewe ulivyo. Ulizaliwa kwenye mtaa wako si unaukumbuka jamani? Rudi kimawazo kwenu, uliko kulia mtaani kwenu pale, si unajua? Sasa kule hakuna maana sana, lakini namna tunavyomaliza, namna tutamalizaje? Musa Mungu alimsaidia akamaliza vizuri. Je, wewe unamalizaje? Je, unaishije sasa kuelekea mwisho wako? Ninaishije kuelekea mwisho wangu? Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi umalize vizuri. Jitahidi, tembea na Mungu vizuri. Tembea na Mungu vizuri. Wafundishe watoto wako. Wafundishe ndugu zako. Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa kweli. Ni Mungu wa uhakika. Ni mashine isiyozimika. Ni mashine isiyotumia mafuta. Ni mashine ambayo ni imara, haichakai. Mimi nimeanza kumsikia Mungu nikiwa kadogodogo, lakini kuja kupata ufahamu napata Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Sasa nikimtafakari naona Mungu ameenea pote, kila mahali. Biblia inasema yeye mikono yake iliumba nchi kavu. Sasa nilikuwa nafuatilia, nikaangalia mikono yangu. Mikono yangu alikuwa na mikono kama hii, akaiumba nchi kavu, akaiumba dunia ikawa iko kwenye maji tu, kwenye vilindi virefu, akafanya ardhi. Yaani nabaki nawaza, sijui kama wewe huwa unawaza Mungu alivyo. Mimi nikiwaza sipati majibu, nabaki kusema Mungu, huu utukufu wako siwezi kuugusa. Lakini nikifuatilia katika historia na jiografia, bahari haina mwisho. Imeishia mpaka wapi? Mawazo yangu. Sehemu zingine wanasema meli haziwezi kufika, kwani kukoje? Kuna mahali kumbe Mungu hataki sisi tufike kwa sababu ni walopokaji. Ukifika unaanza, ukirudi kwa unajua nimeona hivi, na sasa ukifika kule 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 mnamalizana kule, hamna kurudi. Kwa sababu utakuja kulopoka lopoka hapo. Kule kule kwenye vilindi kimya huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo tulivyo, kumbuka. Ndivyo tulivyo wanadamu. Huwezi kukaa na kitu kimya.
Umeona, nimeona kule, kuna vitu vigumu. Kuna linyangumi kwenye bahari, mimi sijawahi kuliona, lakini nasikia ni likubwa mno. Likubwa sana. Hiyo nalo ni lidude la Mungu ambaye aliliumba. Yaani vitu vingine sijui kama huwa unawaza kama mimi. Nikisoma Biblia mimi nawaza, lengo ni tafiti. Unapotafiti vile ambavyo Mungu amekufunulia kidogo, unatanuka katika ufahamu. Vile ambavyo Mungu amekufunulia, ambavyo hajakufunulia tunaviacha. Vile ambavyo Mungu amefunua tujifunze. Ndio maana leo unaona tunajifunza kwamba kuna milima Sinai, kuna milima gani, kuna bahari. Mungu ametufunulia. Hatuwezi kujifunza vile ambavyo Mungu hajafunua kwetu. Tunajifunza habari za mbingu ama unajimu kwa sababu mbingu ipo. Tungejifunzaje mbingu kama mbingu haipo? Tunajifunza habari za bahari kwa sababu bahari ipo. Tunajifunza mito kwa sababu mito ipo. Vyanzo vyote vya kujifunza Mungu ameviandaa, ndio maana tunajifunza. Kwa hiyo Mungu ni mtambo wa kila kitu, ni mashine ya kila kitu. Ni Mungu ambaye amesheheni, ameenea maeneo yote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameenea maeneo yote. Huwa nashindwa kumtafakari sana pale ninapotembea. Huwa napenda kuzungumza kilugha nikibaki peke yangu. Nazungumza kama mtu ambaye kama kachanganyikiwa, lakini nikizungumza kilugha mimi huwa naelewa vizuri sana kuliko lugha zingine zozote. Siku moja nilikuwa napita mahali nikasema, jamani, huu mlima Mungu, nazungumza katika ufahamu, huu mlima, kijijini kwetu kuna milima inazunguka mingi, lakini kuna mlima mkubwa kuliko milima mingine. Nikasema huu mlima ndio ulioufanya wewe na mikono yako, na mbingu kaziumba, na alipomaliza kuumba ndivyo palivyo, ndivyo ilivyo, na ndivyo itakavyokuwa. Tunaviona kwa macho. Milima ya kwenu ni lini ulikuta haipo? Rudi kwenu. Ile milima ya kwenu ni lini utaikuta haipo? Mama, Mwanza kuna milima na mawe. Mimi sijafika, lakini natembea kwenye jiografia. Kuna milima na mawe. Kuna siku ukienda hauikuti, inakuwepo. Ule inakuwa ni kumbukumbu ya Mungu kwamba ndiye aliyeviumba hivi vyote. Na wewe kwenu ukienda, mwaka jana nilifanikiwa kufika Tanga, wilaya inaitwa Korogwe, milima ya Usambara nilitembea katika jiografia nikaiona. Nikasema siku moja nitaona mlima Sinai. Nikaiona kwa upande wa nyuma, upande wa mashariki, mingi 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 mingi. Mungu. Sasa siku moja nitaiona Sinai aidha kwa macho. Kibibilia nimeiona, kwa jiografia lakini natamani niione kwa macho. Halafu unapoiona kwa macho, imani yako itazidi kuwa imara kumwamini nani? Mungu. Mungu akubariki sana. Mungu akufanikishe na wewe ujifunze kama mimi ninavyojifunza, ili uweze kujenga kumbukumbu ya kudumu juu ya habari ya kumwamini Mungu, kwa sababu unavyoviona vile alivyotengeneza Mungu, unapata kumwamini Mungu zaidi, kwa sababu unapata uthibitisho kwamba hii ndiyo kazi ya mikono ya Mungu aliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa natafiti pia mto Naili. Kijiografia tunasema umeanzia kwenye ziwa Victoria, lakini kwa mtazamo wangu haujaanzia ziwa Victoria. Kuna mito inatoka nchi jirani za Rwanda na Burundi inaingia ziwa Victoria. Yale maji yanaendelea kutembea upande wa pili, unaibuka mto unaitwa Nile. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni ufahamu wangu, huwa nawaza hivyo na ndivyo ilivyo na ndivyo ninavyotanuka katika ufahamu. Baba, nalibariki jina lako. Asante kwa wema wako, nakurudishia sifa, utukufu na heshima. Ninakubariki Bwana kwa sababu umeenea. Mungu, utukufu wako si stahili kugusa utukufu wako, ila ninakushukuru Bwana kwa ufahamu huu. Mungu, sifa na utukufu nakurudishia. Mungu, wanafunzi hawa ambao wamekuwa wakinitazama na kunisikiliza, Mungu uwafanikishe pia wakujue wewe zaidi na waweze kumaliza vizuri kama ulivyomsaidia kumaliza Musa. Ndivyo Mungu unisaidie na mimi kumaliza kama ulivyomsaidia Musa, na uwasaidie hawa wanafunzi wote ambao wananitazama Bwana, pia waweze kumaliza vizuri kwa utukufu wa jina lako. Mungu, ninakutukuza, asante. Na Mungu wangu, Awabariki katika jina la Yesu, na wote tuseme amen.